Hello, habari kubwa kwenye mtandao wa kijamii Instagram ni Lazaro NYALANDU kumjibu Waziri Kigwangalla. Ameanza na kusema inasikitisha sana kuona Waziri Kigwangalla akitumia muda wake ndani ya bunge leo kunichafua, kunidhihaki na kusema uongo na uzushi dhidi yangu, ikiwa ni njama na maksudi zilizopangwa kunichafua mara baada ya mimi kuhama Chama cha Mapinduzi CCM. Aidha, hatua hiyo imepangwa kwa lengo la kuhakikisha kuwa hakuna kiongozi yoyote wa CCM atakayethubutu ama kudiriki tena kukihama Chama cha Mapinduzi CCM katika serikali hii ya awamu ya tano. Aidha, Waziri Kigwangalla anatumika vibaya kwa kauli za uongo na uzushi ulioanza dhidi yangu mara tu alipoteuliwa kwa kuanza kutoa kauli za kejeli dhidi ya utumishi wangu uliotukuka ndani ya Wizara ya Maliasili na Utalii na wenye rekodi thabiti. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya Waziri NYALANDU mstaafu aliyekuwa waziri wa maliasili. Nianze na uzushi aliotoa Waziri Kigwangalla mapema leo bungeni, huku moyoni mwake akiwa anajua fika kuwa ametumwa kusema uongo dhidi ya Waziri NYALANDU kwa lengo la kuandaa mazingira ya kumkamata na kubwa zaidi kudhalilisha azma ya Watanzania ambao wako tayari kwa mabadiliko ya uongozi wa nchi kupitia upinzani. Aidha, propaganda za Kigwangalla ameamua zimuhusu waziri mmoja tu wa maliasili tangu taifa kupata uhuru. Waziri huyu ni NYALANDU, jambo linalothibitisha njama na propaganda za kuzimisha moto na nguvu ya umma kupitia upinzani, hasa baada ya kitendo changu cha kukihama CCM. Waziri mstaafu NYALANDU aliendelea. Waziri Kigwangalla amekejeli kuwa Waziri NYALANDU alitumia fedha za serikali kusafiri USA na mwanadada Aunty Ezekiel. Habari hii ilikuwa ya kuzusha na ilichunguzwa na vyombo vya dola 2014 na kuthibitika ilitungwa na ilikuwa ya uongo. Katika mkutano huo wa Washington DC, Waziri NYALANDU alialikwa na balozi wa Tanzania Marekani na alipewa ruhusa ya maandishi na serikali kuhutubia mkutano huo kwa siku moja. Wasanii wote walioalikwa akiwemo mwanadada Aunty Ezekiel hakuwa na mwaliko wa wizara ama serikali, bali waandaaji wa kongamano, na serikali haikulipa gharama zozote kwao. Mthibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali anaweza kuthibitisha. Waziri Kigwangalla amedanganya bunge kuwa Waziri NYALANDU alitumia helikopta kugombea urais 2015. Habari hii ni ya uzushi na uongo, na waziri atakuwa hana busara. Atakuwa hana busara ambayo angepaswa.